Crazy Rocket now available on PMBet.
Hivi sasa ni saa 4:30. Huko kwenu vipi? Saa ngapi? Ni mishauo ya kujimimina hapa Guangzhou, China.
Bana, msanii wa muziki wa Bongo Flava lakini pia Chawa Pro Max Baba Levo yupo nchini China ambapo amesafiri na ndugu yake Mwijaku Chawa mwenzake, wameenda China kwa ajili tu ya kazi zao za matangazo na vitu kama hivyo. Sasa muda mchache uliopita Baba Levo ameingia Insta Live na kuzungumza kuhusiana na China, lakini pia pesa za kule, masaa ambayo tumepishana na China. Kwa kila ambacho amekisema yeye anasema kuwa Tanzania na China tumepishana masaa 5 tu. Lakini pia Baba Levo ametupa dongo kwa Dottomagari. Nadhani wengi tunamfahamu, lakini pia kama ulikuwa ufahamu, Dottomagari yupo Kahama na mfanyabiashara Wilfred Vunja Bei, ambapo wameenda kufungua duka. Sasa Mwijaku na Baba Levo ametupa vidongo kwenye hii video. Sasa mimi sitaki kuongea ni vidongo gani, embu wasikilize hapa alafu niambie hapo chini kwenye comment kuhusiana na hicho ambacho Baba Levo na Mwijaku amekizungumza.
Hivi sasa ni saa 4:30. Huko kwenu vipi? Saa ngapi? Ni mishauo ya kujimimina hapa Guangzhou, China. Eh bana, mambo sio mchezo. Nataka niende live na washikaji zangu wawili watatu kwanza. Nataka niende live. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tanzania na China tunatofautiana masaa 5. Masaa ni 5 na shilingi moja ya China ni sawasawa na shilingi 380 ya Kitanzania. Masaa 5. Ndio maana sasa hivi huku unaenda saa 5 usiku, Tanzania bado ni kweupe pepe pepe. Ukiwa na buku la China ni sawasawa na una 380,000 za kibongo za Kitanzania. Nakupa info ndo mjue. Kwa hiyo wakati nyie mnahangaika, mimi niko naelekea katika mambo yangu ya kujishindilia usingizi. China, I'm here shining. Hebu angalia jamani, shining, shining. I like it. Babake na Levo. Ndio maana niliwaambia sawa, ukatazi kwamba umesoma, soma, kusoma huwezi kuacha eti mtu usisome kabisa. Ila umesomea nini? Umesomea nini? Hilo ndo swali litakuwa gumu kweli. Umesomea ualimu? Umesomea kitu gani? Maana yake ukishasomea ualimu ina maana ndoto ya kujenga gorofa nayo inakuwa unaiweka umbali kidogo, kwa sababu ni ukweli ambao ni mgumu kuusikiliza. Ni walimu wangapi wana magorofa? Hilo ndo swali. Ewa, niko na ndugu yangu hapa, yeye alisoma degree za uchawa.
Nakuuliza siasa, nisikilize, siasa yako ulivyofanya siasa, umehangaika na chama chako kilikufikisha wapi?
Degree za uchawa.
Sema kweli.
Si niko hapa.
Hapa kimekuta chama chako.
Hapa ni uchawa wa kwenda mbele. Wewe elimu yako ulosomea
Jamani, uchawa tunataka tuje tuende bungeni, uchawa urasimishwe kabisa, iwe kitengo maalum cha watu watapewa elimu, watachukua stashahada, hela zipo
unalipa maalumu. Yes, na sisi tunatakiwa tupate nafasi ya kuwafundisha watu njia bora ya kuwa machawa.
pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sio mtu unatukana tukana
Mwijaku ajenga gorofa, mimi najenga gorofa. Kuna mtu yeye anajifunza uchawa, anapambania kupanga.
yuko chooni. Uchawa sio kuongea ongea ovyo, unatakiwa uongee maneno yenye msingi yenye kupanga njia.
Yuko chooni, yuko chooni. Unaongea nini?
Tazama, sisi tuko tunawakilisha nje ya nchi ya mipaka.
China.
Ukiona ujielewi huko mkoani, huko mtaani. Sasa jiulizeni.
Wakati sisi tuko China tunakula mayai, kuna mtu yuko Kahama anakula nini?
Ndio anakausha koo, anakula mapupu, supu ya mapupu na chapati.
Na tajiri mwenyewe yule tunamjua.
Tajiri tunamjua kole kutoa mgumu,
Utoaji wake mgumu, na akituletea mdomo tunakuja tunatoa siri zake zote China hapa, tunazijua siri zake zote zote China.
utoaji wake tunaujua kabisa, kwa sababu tumepata siri zake zote China. Huyo tajiri yako si lolote, naomba nisiseme
Na usiseme chochote, ngoja tutaweza kuokota kesho na kesho kutwa, usiseme bwana.
tatizo apunguze.
Tuambie tuko China.
Bwana mkubwa bana, ukileta mdomo siri zako hapa China tumeshajua, machimbo yako tunayajua.
Tunajua na unachokifanyaga China tunakijua. Kwa hiyo ukisema uongee zaidi maduka utafunga.
Tuko China. Bwana, China pazuri sana kwa kweli. Wachina wamejitahidi katika mambo ambayo kiuhalisia watu na enjoy. Siri nyingine nikupe China hapa. Usitegemee kwenda toilet eti kwamba utakuta kuna maji. Toilet zao ni toilet paper. Maji hakuna. Ukitaka mambo yako ya maji sijui eti pia chacha pia chacha, huku hamna. Huku chooni ni toilet paper. Yes. So I'm so happy to be here. Chinese, China, Guangzhou. Thank you, my family. I miss you. My P Platinum. Lukuga. Wakati Lukuga yuko Marekani, chawa wake niko China. Hii ndio level ambayo tumefikia. Mwambwamwe. Bwana, kuna watu wamekuja ku request hapa. Wanataka tuende nao live bila chenga. Nani? Nani? Wow.